Tano ule mstari wa 19, Zaburi ya 105:19, Biblia inasema hata wakati wa kuadia neno lake ahadi ya Bwana ilimjaribu. Hata wakati wa kuadia neno lake ahadi ya Bwana ilimjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tamani tujifunze kwa dakika kidogo hapa siku hii ya leo kuhusiana na majaribu na namna gani tunaweza kuyashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazo letu kuu ni habari ya utakaso, lakini tutagusa huko kidogo, lakini nachotamani tuone kuhusiana na majaribu na namna gani tunaweza kuyashinda haya majaribu. Majaribu yako ya aina kama nne hivi kibibilia. Naposema majaribu kama majaribu yako ya aina nne kulingana na vyanzo vyake. Kulingana na vyanzo vyake. Aina ya kwanza kabisa ya majaribu ni yale majaribu yanayotoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu anawajaribu wanadamu, anawajaribu watu wake. Ingawa tunaposoma mahali fulani katika Yakobo sura ile ya kwanza ule mstari wa 13, Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu. Mungu hamjaribu mtu. Sasa unaweza ukasema oh, Biblia tena inajipinga. Hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu yanayotoka kwa Mungu kwa lugha nyingine tunaita ni mitihani. Wazungu wanaita test. Test ni mitihani. Hii ni aina ya kwanza kabisa ya majaribu. Majaribu aina ya pili ni majaribu yanayotoka kwa shetani. Majaribu yanayotoka kwa shetani. Na aina hii ya majaribu Biblia inaita kwa wengine wenzetu hasa wa Roman Catholic wanaita vishawishi. Kwenye ile Mathayo sura ile ya 6 ile mistari ya 13 kwenye ile sala ya Bwana tunaposema usitutie majaribuni, wenzetu wa Roma wanasema usitutie katika vishawishi. Sasa vishawishi ni majaribu ambayo yanatoka kwa shetani. Wazungu wanaita temptation, sio test tena, hapana, ni temptation, ni vishawishi, ni majaribu ambayo lengo lake ni kumwangusha mtu, kumtoa kwenye ule uwepo wa Bwana, kumtoa kwenye mahali ambapo pazuri alipo, kumwondosha kabisa kwenye ule utukufu wa Mungu, mahali ambapo Mungu amemweka. Haya ni majaribu ya kishetani. Lakini aina ya tatu ya majaribu tunayapata katika ile Yakobo 1 ule mstari wa 14, ni majaribu yanayotokana na tamaa ya mtu mwenyewe. Biblia inasema Mungu hamjaribu mtu, ila mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Akivutwa na kudanganywa. Kwani tamaa tu za mtu ndio zinafanya mtu ajaribiwe au akaanguka kwenye majaribu, kama vile Daudi. Daudi wenzake wameenda vitani katika Samueli wa pili sura zile za 12. Wenzake wameenda vitani, ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka, manake kama mwezi wa kwanza hivi. Wenzake wameenda vitani, yeye yuko tu hana kazi, anazunguka zunguka nyumbani, akajikuta anaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Kwa nini? Ni tamaa. Yuko pale hana cha kufanya, amejikuta ameingia kwenye mazingira hatarishi, na baada ya hapo akajikuta anatenda dhambi, anajaribiwa kwa tamaa na anatenda dhambi mbili kwa wakati mmoja. Kwanza anazini, pili anaua. Anaua, lakini kikubwa ni tamaa. Jaribu aina ya tatu ni jaribu linalotokana na sifa ya mtu. Tunaposoma katika Mithali 27 mstari ule wa 21. Mithali 27 ule mstari wa 21, ukisoma kipengele B pale Biblia inasema ya kwamba mtu hujaribiwa kutokana na sifa yake. Kutokana na sifa yake. Kwa hiyo sifa huwa ni chanzo cha jaribu. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza akawa ana sifa fulani, maeneo mengine wapiga gitaa wazuri sana, hiyo ni sifa yake, ni mpigaji mzuri sana.
Lakini kutokana na hiyo sifa aliyonayo, kuna majaribu atakayokutana nayo kutokana na sifa aliyonayo. Kuna mwingine ni mzuri sana wa uso, mzuri sana, ni mrembo, haujawahi kuona. Atakutana na majaribu makali kweli kweli, lakini hayo majaribu yanatokana na sifa aliyonayo ya uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni mwimbaji mzuri kabisa. Okay, ukiwa na hiyo sifa kwamba wote wanasema yule dada kwa kuimba, yule kaka kwa kuimba, anaimba vizuri, ni sifa, lakini anajaribiwa mtu kutokana na sifa zake. Na ndio maana unakuta baadhi ya wengine waimbaji, baadhi ya wengine wenye sifa fulani fulani wanaanguka kwenye majaribu. Na unashangaa imekuwaje huyu alikuwa mwimbaji mzuri kweli kweli, ameangukaje katika hii dhambi? Sifa ya mtu huwa inamtengenezea majaribu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi hii ya 105 huu mstari wa 19, Biblia inaposema ya kwamba hata wakati wa kuadia neno lake ahadi ya Bwana ilimjaribu. Anaposema ahadi ya Bwana ilimjaribu, haya ni majaribu yanayotoka kwa Mungu mwenyewe. Na hii ahadi inamjaribu nani? Inamjaribu Yusufu. Inamjaribu Yusufu. Ukisoma hichi kisa, hii Zaburi inamzungumzia hasa Yusufu katika mapito aliyokuwa anapitia. Alipita kwenye wakati mgumu sana. Alipita kwenye majaribu magumu sana ya kutengwa kifamilia, kunenewa maneno magumu, kusingiziwa na mambo mengi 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 aliyopitia, kutupwa gerezani. Alipita kwenye wakati mgumu sana, mgumu sana. Lakini mpaka saa ile kabla ya yeye kupandishwa cheo na kuwa waziri ama kuwa makamu wa rais, kwa sababu alikuwa chini tu ya Farao. Kwa sasa tungesema ni kama makamu wa rais, na akapewa shughuli za utendaji wote wa serikali kuhakikisha kwamba anakusanya chakula na mambo mengine. Lakini kabla hajapata hicho cheo, Biblia inasema, narudia tena, kwamba hata wakati wa kuadia neno lake, hata wakati wa kuadia neno lake, neno lake nini? Ni ahadi ya Bwana kwa Yusufu. Ni ahadi ya Bwana kumbariki Yusufu. Ni neno la Bwana kumwinua Yusufu kabla halijaja, kabla halijatimia, kabla wakati haujatimia. Biblia inasema hiyo ahadi ya Bwana, maana hilo neno la Bwana, kile ambacho Bwana amekusudia kwenye maisha ya Yusufu kikatengeneza jaribu. Na hili jaribu Mungu mwenyewe analiachilia. Biblia inasema hata ulipowadia ule wakati, ahadi ya Bwana ikamjaribu Yusufu. Ahadi ya Bwana ikamjaribu. Maana yake Mungu mwenyewe alimjaribu. Ukisoma kwenye Biblia zingine anasema alimpa mtihani. Mungu alimpa mtihani Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapoachilia mitihani yake, kuna ngazi nyingine anayekutafuta uweze kufikia kiroho. Amen. Na siku moja nilisema ya kwamba hakuna darasa lisilo na mtihani. Na sisi wa Kristo kila ukija wakati kama huu kanisani, saa ya neno namna hii ni saa ya darasa kwako. Amen. Lakini mtihani hatufanyii hapa kanisani. Mtihani yetu huwa tunafanyia nje ya kanisa. Mingi sana. Michache sana inafanyikia ndani ya kanisa. Lakini mitihani yetu kama Wakristo mingi sana iko nje ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokupitisha darasani, manake ujue mbele yake kuna mtihani. Na kufaulu kwako ule mtihani kunategemea leo darasani ukoje. Kuna wengine saa ya darasa kama hii ndio anatoroka. Wengine saa ya darasa, okay, umakini haupo, anawaza maharage aliyoacha kule nyumbani. Ni saa ya darasa. Ukifika wakati wa mitihani kujibu mtihani, Anachofikiria ni habari ya maharage, hafikiri tena habari ya yale yaliyofundishwa kanisani, na anaferi, na anaferi. Somo letu lile la pili tulilosoma la Waebrania sura ya 6 ni baada ya wana wa Israeli kuwa wamepita kwenye majaribu mazito kidogo, na baadhi yao wakajikuta wameferi na wengine wakaanza kuferi kidogo kidogo kwenye majaribu, wakaanza kurudi nyuma kiimani. Walikuwa Wakristo kama sisi tulivyo, ni Wayahudi lakini wameshaongoka, wamekuwa Wakristo, wamemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wakaanza kurudi nyuma kidogo kidogo kutokana na majaribu waliokuwa wanapitia, magumu waliokuwa wanapitia, wakaanza kurudi nyuma. Huyu mwandishi kwa Waebrania anatuambia hivi, kwa nini mnaanza kurudi nyuma? Kwa nini tena tuanze kufundisha yale mafundisho ya kitoto kidogo? Habari ya imani katika Mungu, habari ya mabatizo, habari ya kuacha dhambi na mambo mengine. Haya ni mafundisho ya kichanga, ya kichanga. Na mwandishi anasema kama Mungu akitujalia, okay, tutayafundisha haya, lakini hatupaswi kufundisha haya. Haya bado ni mafundisho ya chini sana, ya kiwango cha chini sana kwa kiwango tulicho nacho kama Wakristo. Amen. Maana kwa lugha nyingine ni tunasoma masomo ya darasa la kwanza. Darasa la kwanza, wakati huo unatakiwa darasa la 7 la kiroho. Na shida tunayokuwa nayo nyingine ni kwamba kila siku tunafundisha A, tunafundisha B, A, soma A, A kila siku, lakini okay, mwaka mzima A haikai kichwani, miaka miwili A haikai kichwani, miaka 8 A haikai kichwani. Huyu mwanafunzi wa namna gani anayefundishwa kila siku somo lile lile la imani, somo lile lile la ubatizo, somo hilo hilo la kuacha dhambi? Huyu ni mwanafunzi wa aina gani? Mwanafunzi wa aina gani? Maana yake kuna shida mahala, kuna shida mahala. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wana wa Israeli walipoanza kurudi nyuma, mwandishi anatuambia hapana, hamtakiwi kurudi nyuma. Ninyi ambao mmekwisha kukionja kipawa cha Kristo, mmekwisha kulionja neno zuri la Kristo, haijalishi mnapita kwenye majaribu mazito kiasi gani, haijalishi mnapita kwenye mazingira magumu kiasi gani, haijalishi hayo majaribu yamekuja ya staili ipi na namna ipi, hautakiwi kurudi nyuma kama Mkristo uliyempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba kama wewe ambao umekuja leo kanisani umekwisha kuonja uzuri wa neno la Kristo, okay, alafu ukaanguka katika majaribu, ukaferi, ukashindwa kuendelea huko mbele, Biblia inatuambia baadaye tukianza kukuhubiria ni ngumu sana, haiwezekani tena kukurudisha kwenye utakatifu, haiwezekani tena tukakufanya ukatubu. Kwa nini? Kwa sababu ulishaonja kile kipawa kizuri cha neema, umeonja neno zuri, umeonja namna Yesu alivyo mzuri, umeonja uzuri wa Kristo, lakini kwenye majaribu umeferi. Baada ya kuferi, kukurudisha tena inakuwa ni ngumu. Na ndio maana wote wanaoferi form 4 haruhusiwi kwenda form 5. Ukiferi darasa la 4, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakupeleka umemkwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anaachilia majaribu. Anapoachilia majaribu, mbele yake kuna kitu kizuri sana anachotamani, kuna hatua nyingine nzuri anayotamani uweze kuifikia. Amen. Iko hatua ya baraka nzuri sana ambayo Mungu anataka uweze kuifikia. Usije ukaangukia kwenye hayo mambo magumu ukaacha kusali, kwenye mambo magumu ukaacha kuomba, ukaacha kutoa sadaka. Unapopita wakati mgumu, Mungu anatengeneza mazingira ya wewe kupata baraka iliyo kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine huduma zao huwa zinapita kwenye majaribu kiasi fulani na hawajui kwa nini zinapita kwenye hayo majaribu. Yesu Kristo anapoenda jangwani siku 40, Kwenye hiyo Mathayo sura ya 4 na Luka sura ya 4, kwa muda wako utasoma hapo. Anapoenda jangwani siku 40, Biblia inasema baada ya kushinda yale majaribu, saa ile ile akaenda kanisani. Alipoenda kanisani wakampa kitabu, akafungua kitabu cha Isaya sura ile ya 61, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema, waliofungwa wapate kufunguliwa, vipofu wapate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye anaambia ya kwamba maneno haya yametimia kwenu siku hii ya leo. Okay, saa zote hiyo huduma ya kuomba, kufungua watu vipofu ilikuwa wapi mpaka saa alipotoka jangwani? Huduma ya Yesu Kristo ilianza baada ya yeye kutoka jangwani, baada ya yeye kushinda yale majaribu. Kama Yesu Kristo angeferi kule jangwani kwenye yale majaribu matatu, ni mitihani mitatu aliyopewa. Mtihani wa kwanza kabisa ni mtihani wa chakula. Yesu akashinda ule mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Akapewa mtihani mwingine, ni mtihani wa kiburi, kiburi cha uzima, kiburi cha uzima, ya kwamba ukijitupa huko malaika watakuja watakubeba, hautaanguka, hautaumia. Kile ni kiburi, kiburi. Kwa nini? Kwa sababu ataonekana kwamba yeye ndo ana uwezo, ana uwezo na hakuna mtu mwingine tena zaidi ya kwake, na yeye hasa ndiye. Na Wayahudi walikuwa wametazamia hivyo kwamba atakayekuja kuna namna atashuka tu moja kwa moja kutoka juu, atakuja kwa namna ya maajabu, kwa namna fulani. Yesu akashinda ule mtihani. Aliposhinda ule mtihani wa kujiona kwamba yeye ndo yeye, aliposhinda ndipo anapewa huduma ya kufungua watu waliofungwa. Anaposhinda anapewa huduma sasa ya kuwahubiria wote wanyenyekevu habari njema za wokovu. Kwa nini? Ameshinda majaribu na sasa anapewa huduma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana anakuja juu ya Yesu Kristo baada ya Yesu Kristo kushinda majaribu. Na huwa tunafundisha tunasema Roho Mtakatifu anapokuwa juu ya mtu ni kwa ajili ya kazi, Wagogo tunaita mission, kwa ajili ya kazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ukikaa sawasawa kwenye wakati huu wa Kwaresma, ukashinda majaribu yote sawasawa, ukakaa vizuri na Kristo, haijalishi mazingira unayopitia sasa hivi, lakini kama ukashinda, kuna namna ambavyo Roho wa Bwana atakuja juu yako na kipawa chako kitakaa sawasawa, huduma yako itakaa sawasawa, utumishi wako utakaa sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahala umeshinda, umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ziko baraka za namna mbalimbali kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Biblia inasema ulipowadia ule wakati wa ahadi ya Bwana kutendeka kwa Yusufu, hiyo ahadi ya Bwana Mungu akamjaribu, akamjaribu. Maanake kabla ya baraka kuachiliwa kwako, Mungu huwa analeta kipimo, anapima kwanza moyo wako kwamba huu moyo una uwezo wa kubeba hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Zaburi ya 11 ule mstari wa 5, Biblia inasema Bwana humjaribu mwenye haki. Bwana humjaribu mwenye haki. Maana yake nini? Unaweza ukawa na haki ya kubarikiwa, una haki ya kupona, una haki ya kuinuliwa, una haki ya kuwa na huduma nzuri, una haki ya kuwa na afya, lakini okay, Mungu anakuja kwanza anaujaribu moyo wako kwamba una haki sasa ya kupokea unachokitaka. Sawa, una haki, lakini unastahili kupewa unachokiomba ama unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kuteka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Kwa nini tunajaribu kusema hivi? Kama tulivyosema ya kwamba baraka zinapokuja, kabla ya kuna kipimo. Hizi baraka ili ziweze kuja, lazima Mungu akutengeneze, akupime kwanza, aona okay, unastahili kupewa unachotaji, unachokitaka. Mfano Ibrahim katika Mwanzo sura ya 22, nataka niende haraka kidogo. Mwanzo sura ya 22 ule mstari wa kwanza, nataka niende pale. Biblia inasema hivi: Basi Mungu alimjaribu Ibrahim. Ndivyo ule mstari wa kwanza unavyosema. Basi Mungu akamjaribu nani? Lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu hamjaribu mtu. Hapa Biblia inasema ya kwamba Mungu akamjaribu nani? Tumesema ya kwamba haya majaribu yanayotoka kwa Mungu yanaitwa mitihani ama test. Kabla ya baraka ya Mungu kuja, kabla haujaenda kidato cha pili, lazima kwanza ufanye mtihani. Amen. Kabla haujaenda form 5, lazima ufanye mtihani wa form 4 kwanza. Kabla haujaenda chuo kikuu, lazima ufanye mtihani wa form 6 kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla Mungu hajakupandisha daraja, hajaachilia baraka, lazima akupitishe kwanza kwenye majaribu, ili lengo lake akupime moyo wako. Je, unastahili kupewa unachotaka? Kweli una haki ya kupewa unachotaka, lakini je, unastahili? Ibrahimu anapewa mtihani. Biblia inasema basi Mungu akamjaribu Ibrahim. Maana yake basi Mungu akampa mtihani Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtihani gani huu ambao Mungu alimpa Ibrahim? Ni mtihani wa utoaji. Mungu akasema hivi, nipatie huyo mwanao wa pekee umpendaye sana Isaka. Wa pekee, maana yake anaposema wa pekee kuna vitu vingine vingi sana. Ukisoma sura za nyuma utaona Ibrahim alikuwa na ng'ombe, Ibrahim alikuwa na dhahabu, Ibrahim alikuwa na fedha, Ibrahim alikuwa na kondoo na mbuzi. Ukisoma katika sura ya 14 utaona ya kwamba ya kitabu cha Mwanzo, utaona Ibrahim alikuwa na wafanyakazi wengi sana, zaidi ya 100. Mahouse boy, ukiacha mahouse girl, mahouse boy karibia ya 100 na wamezidi, ni wengi sana, wengi sana. Wakawa mpaka jeshi, mke wake alipotekwa, familia yake imetekwa na ndugu zake, akatumia tu mahouse boy waliokuwa nao kwenda kukomboa familia iliyotekwa. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alikuwa tajiri wa vitu vingi sana, lakini Ibrahim alikuwa na mtoto wa pekee anayempenda kuliko kitu kingine chochote. Amen. Ibrahimu ana mke, Ibrahimu ana vitu vingi sana, ana ng'ombe, ana mbuzi, lakini Ibrahimu anampenda Isaka kuliko dhahabu, anampenda Isaka kuliko hata chochote kile, kuliko wafanyakazi wengine wote wale. Mungu anasema huyo mwanao wa pekee umpendaye sana kuliko wote, huu ndio mtihani naokupa, nitolee mimi, nipe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au hamjawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji anakuambia mtoe mtoto wako wa kwanza au mtoe mke wako? Wewe unadhani mganga anachotafuta kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa muda wetu ni mdogo hapa, nataka niende kasi kidogo. Nachotaka uone ni hiki. Mungu anapoachilia huu mtihani, anapoachilia mtihani kwa Ibrahim, Ibrahimu hajamwambia hata mke wake kwamba mama, nimeambiwa ya kwamba natakiwa nikamtoe huyu mtoto sadaka, nikamuue kule mlimani. Huyu ndugu kutokana na hali aliyonayo na namna anavyopenda kweli kweli, na anajua yamkini mkewe anaweza akamvuruga kwenye maamuzi, akaamua kwenda moja kwa moja akafanya ule mtihani. Akaambiwa darasa lako la mtihani na chumba chako cha mtihani kiko kwenye mlima Moria, nenda kule. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kwenye ule mlima Moria, Biblia inasema akatengeneza zile kuni, akamfunga yule mtoto. Alipoanza kumchinja yule mtoto, alipoanza kumchinja, malaika anamwambia Ibrahim, Ibrahim, usimchinje mwanao, usimchinje mwanao, maana nimejua. Na akatumia neno sasa, akasema sasa ninajua ya kwamba unamcha Bwana, katika kubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusoma kwenye hiyo sura ya 22, Biblia inasema Mungu akaja mara ya pili tena, akamuita Ibrahim mara ya pili, akasema Ibrahim, kwa sababu umeshinda huu mtihani, kwa sababu haukunizuilia mwanao wa pekee katika kubariki, tena nitakubariki, uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni. Biblia inasema wazao wako watamiliki malango ya adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema katika kulinda nitakulinda.
Mungu naomba unilinde. Mungu Ibrahim aliposhinda mtihani, Mungu anamlinda tu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim hakupiga magoti kwamba Mungu naomba unibariki, Mungu naomba unibariki leo. Hapana, hapana. Ibrahim alipoachilia tu ile sadaka, ameshashinda ule mtihani. Ghafla hizo baraka anapewa, ni halali yake, ni haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali liko hapa, je, umeshinda mtihani uliopewa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambao Mungu anaachilia majaribu ili akupeleke ngazi nyingine. Amen. Nimalizie na huu mstari wa mwisho katika Ayubu 23 mstari wa 10. Ayubu 23 ule mstari wa 10, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana aijua njia niendeayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama nini? Haijalishi wakati huu una mazingira magumu kiasi gani, haijalishi unapita kwenye moto kiasi gani, lakini baada ya hayo majaribu, Biblia inasema utatoka kama nini? Dhahabu. Dhahabu huwa inatakaswa inapowekwa kwenye moto, na huu moto sio moto wa kupikia maharage, hapana. Ni moto unaoweza kuiyeyusha chuma. Ni moto ambao umezidishwa makali mara mbili zaidi, unaoweza kuiyeyusha chuma. Na kwa sababu hiyo unapoweka dhahabu kwenye ile moto, kwa sababu dhahabu haiyeyuki kwa moto. Amen. Mawe yaliyoko kwenye ile dhahabu, mauchafu yaliyoko kwenye ile dhahabu yanaungua na ule moto. Ule uchafu ukishaungua ulioko kwenye dhahabu, ndipo dhahabu inabaki yenyewe inang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kuijua kuwa hii ni dhahabu? Ni baada ya kuipitisha kwanza kwenye moto. Kabla haijapita kwenye moto, inakuwa na uchafu mwingi sana usiofaa. Kuna vitu vingi sana visivyofaa. Ikishapita kwenye moto inaanza kung'ara na kila mmoja anajua kwamba hii hapa ni dhahabu. Amen. Haijalishi unapita kwenye wakati mgumu kiasi gani, Mungu anachofanya anatengeneza moyo wako ukae sawasawa. Baada ya kupita kwenye huo wakati mgumu, utang'ara kama dhahabu. Haijalishi wakati wako ni mgumu kiasi gani saa hii, lakini ukishavuka utang'ara kama dhahabu. Amen. Mungu anakupitisha kwenye wakati huo ili uweze kung'ara. Watu hawajaona bado ule utukufu ambao wanatakiwa kuona. Bado watu hawajamjua Yesu sawasawa kwenye maisha yako. Kwa nini unapita kwenye huo wakati mgumu? Unapita kwenye huo wakati ili baadaye kila mmoja apate kujua kwamba huyu mama anaye Yesu. Kila mtu baadaye aweze kujua ya kwamba huyu baba, huyu kijana anaye Yesu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na watu baadaye wataulizana, hivi ulishindaje kwenye ile jaribu? Utawaambia ni kwa sababu nilikuwa na Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo baada ya hayo majaribu tayari anaanza huduma, maana yake utukufu unaonekana. Lakini tunaposoma katika Luka, tukanimalizie kabisa hapa maana naona yanakuja mengi sana. Luka 12 ule mstari wa 50, nimalizie hapo. Luka 12 mstari wa 50 ni habari ya ubatizo. Biblia inatuambia hivi, Luka 12 mstari wa 50. Yesu anasema, lakini kuna ubatizo ambao imenipasa kubatizwa nao. Kuna ubatizo ambao imenipaswa kubatizwa nao. Lakini huku ndani kuna namna ninavyohisi, ninavyojisikia. Lakini kuna ubatizo ambao natakiwa kubatizwa nao. Okay, sasa huwa nauliza swali pale, huu ubatizo ni ubatizo wa aina gani? Ni ubatizo wa aina gani ambao Yesu anataka kubatizwa wakati alishabatizwa na Yohana Mbatizaji? Alafu Yesu anasema kwamba okay, kuna ubatizo unaotakiwa kubatizwa. Sasa ubatizo ni wa aina gani? Yohana Mbatizaji akasema, mimi ninawabatiza kwa maji. Amen. Lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hebu sema moto. Sema tena moto. Bwana Yesu asifiwe.
Oh, okay, huu ubatizo wa moto ukoje? Yesu Kristo anabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Oh, okay, huu moto ukoje? Kwa Roho Mtakatifu watu wanashuhudia, Roho Mtakatifu anashuka na watu wanapona, watu wanafunguliwa, miujiza inatokea. Okay, sasa ubatizo wa moto ukoje? Kama ubatizo wa Roho Mtakatifu tumeshauona tayari, ubatizo wa moto ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka kuambia ni kii. Yesu Kristo anaposema ya kwamba kuna ubatizo unaotakiwa kupitia, huu ubatizo wa namna gani? Ni mateso msalabani. Mateso na vile vita na namna fujo yote ile ya msalabani mpaka yeye kufa. Ule ndio ubatizo. Alipokufa anafufuka baadaye. Okay. Kitu gani kimetokea? Alifufuka kwa utukufu wa namna ya ajabu sana, kiasi kwamba milango imefungwa, kabla alikuwa anaingia hata kama milango imefungwa. Amen. Kwa nini? Ni kwa sababu amepitia kwenye ubatizo unaitwa ubatizo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri. Ukishapita kwenye huu ubatizo wa moto sawa sawa, utapita kwenye milango iliyofungwa na utaikuta amani yako huko ndani. Kuna wengine wanaweza kaa hawana amani kwenye ndoa zao, hawana amani kwenye familia zao, hawana amani kwenye maisha yao, lakini huyu Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Anapokubatiza kwa Roho wake Mtakatifu na kwa moto, lengo lake ni kwamba uweze kuipata amani yako iliyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ubatizo unaotakiwa kubatizwa. Okay, tulishabatizwa kwa maji sawa, lakini Wakristo kama Wakristo kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu lazima tuupitie, lakini kuna ubatizo wa moto lazima tuupitie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa moto manake kuna wakati lazima upite kwenye shida, lazima upite kwenye majaribu, lazima upite kwenye mateso. Unapopita wakati kama huo, unapita kwenye ubatizo, unabatizwa. Amen. Mchungaji atakumwagia maji, mwingine atakuzamisha. Amen. Yesu Kristo ataachilia moto. Lengo ni nini? Ni kwamba utakaswe. Licha ya kutakaswa ndani yako, kama lilivyo wazo letu kuu, usafishwe. Lakini si hivyo tu, ni kwamba ili uweze kufikia ile ahadi ya Bwana aliyokusudia kwenye maisha yako. Amen. Ahadi ya baraka, ahadi ya uponyaji, ahadi ya miujiza, ahadi ya huduma, karama na vipawa mbalimbali Mungu anaachilia kwako baada ya kwamba umeshashinda huu mtihani ambao Bwana ameachilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachoamini baada ya Kwaresma hii kuna karama za watu zitainuka upya. Baada ya Kwaresma hii kuna watu watabarikiwa kwa namna ambavyo hawajawahi kuona. Baada ya Kwaresma hii kuna watu watashuhudia miujiza ya ajabu sana. Kwa nini? Ni kwa sababu wamekubaliana na hali halisi, wamekubali kubatizwa na wanaamini ya kwamba katika Yesu Kristo wanashinda katika hayo majaribu yote wanayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usirudi nyuma. Unapita kwenye ubatizo. Baada ya huo ubatizo, yako mafuta mazuri ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Baada ya huo ubatizo, ziko baraka nyingi kwenye maisha yako. Baada ya kushinda jaribu kama alivyoshinda Ibrahim, jaribu la utoaji, jaribu la uchamungu, aliposhinda hilo jaribu, Ibrahim anabarikiwa na kulindwa, na wewe utabarikiwa na kulindwa sawasawa na kushinda kwako kwenye haya majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mungu wetu na Baba, katika jina lako Yesu Kristo, peke yako e Bwana unayetushindia majaribu ya kila aina, yawe ni yale yanayotoka kwa shetani, yawe ni yale ambayo tunajitengeneza wenyewe kwa tamaa zetu, yawe ni yale yanayotokana na sifa zetu, yawe ni yale ambayo Bwana unayaleta wewe mwenyewe kutupima ili kutupeleka ngazi nyingine kiroho. E Bwana wa majeshi, ndiwe unayetupatia kushinda, nasi tunaomba e Bwana utupe kushinda kama wewe Yesu Kristo ulivyoshinda kule jangwani, katika jina lako Yesu Kristo, ili zile baraka zilizokusudiwa tukazipokee kama vile Yusufu alivyopokea zile ahadi baada ya kushinda majaribu yote ya kila namna. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba, amen. Mungu atubariki sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Muda tunatoa sadaka. Kwaya mtaimba wimbo mmoja, lakini mtaanza kutoa kwanza yenyewe sadaka, alafu mtaimba wimbo wakati tunatoa sadaka. Karibuni.